Pengine Kennedy Musonda akaja kulaumiwa sana siku za hivi karibuni bwana, kutokana na aina ya kiwango cha Fiston Mayele ambacho amekuwa kikionyesha siku hadi siku, na kila mmoja kuweza kukubali kwamba yes, this is a central striker ambaye ni hatari kweli kweli. Fiston Kalala Mayele bwana, dakika 64 mapema kabisa kabla kuweza kumalizika kwa mchezo, Ihefu wakatepeta na Fiston Mayele ndiye ambaye aliweza kuwapa ushindi Young Africans. Mambo yakawa hivyo, usiku wa kisasi ukakamilika bwana. Oscar yeye amemprice zaidi Fiston Mayele ama ame mpa nani ongera sana Fiston Mayele kwa kile ambacho amekifanya. Anasema Fiston Mayele ni godfather wa washambuliaji wote nchini kwa sasa. Hivyo ndivyo ilivyo bana. Fiston Mayele anaifanya Young Africans hivi sasa kufikisha alama 63 nyuma ya Simba Sports Club, mbele ya Simba Sports Club I mean, wenye alama 44, nafasi ya pili na mechi 19. Azam yes yuko nafasi ya tatu pamoja na Singida Big Stars. Na kuhusiana na mchezo wa leo bana, Kennedy Musonda kwenye goli la Fiston Mayele aliweza kushangilia kwa staili ya kutetema, watu wengi wakiweza kujiuliza namna gani, vipi bana. Tuambie umemtazamaje Kennedy Musonda, nyota wako wa siku ya leo, kiwango ambacho amekionyesha ni ambacho umekitarajia au ndo bado msimu bado ndo kwanza unaanza? Tuzidi kusubiri na kuona namna gani ambavyo itakuwa. Tupe mtazamo namna ambavyo unamtazama Kennedy Musonda, nyota mpya wa Young Africans hivi sasa, ambapo wanakwenda kuongeza nguvu kwenye eneo ambalo Fiston Mayele yupo. Mayele the godfather wa mastriker hapa nchini Tanzania kwa mujibu wa Oscar, mchambuzi wa soka.